Walifanywa manyani kweli, lakini baadhi wanasema hawakufanywa manyani, ila kwa sababu ni watu kamili, walishushiwa heshima zao kwa kupewa sifa za kinyani. Manake nyani waweza ukapita ndo anatoa dhakari yake anajishikashika. Nyani anaweza akabakana mbele ya mwenzie. Sasa mtu ana akili zake timamu, anakuwa na zile tabia za kinyani mbele za watu, alafu watu wakimpita zinakuja akili za kibinadamu, anasikia haya, mimi kweli ndo nimefanya hivi. Kushuka heshima ni mtihani mkubwa sana. Na wewe kwa sababu ya madeni, jambo la kwanza umeshushiwa heshima, ndugu yangu Muislamu. Ndio maana mtu hawezi kupigana. Ukitaka mtu apigane, hebu mdharau mbele ya mke wake. Ukimtukana mtu mbele ya mkewe, hata kama hawezi kupigana atajitutumua, anaogopa kushushiwa heshima. Heshima ni kitu cha bure, utake ustake. Wallahi deni linashusha heshima. Na hapa shauri moyo, umeshashushiwa heshima kwa sababu unadaiwa. Hilo la kwanza. La pili, ukiwa mtumwa wa madeni utaongeza idadi ya maadui. Wakati mwenye fedha anaongeza idadi ya marafiki, wewe unaongeza idadi ya maadui. Kwa sababu hata wale marafiki zako wanaokupenda utawakopa, alafu utawapa ahadi za uongo. Mwisho kabisa watakuchukua, watakutia ndani. Mwisho kabisa watakuja kukutukana mbele za watu. Mwisho kabisa atakuja kukunyang'anya gari yako, atakunyang'anya simu yako, atakuja duka lako la spare, atachukua otoneta kwa nguvu, alafu huna cha kumfanya. Ukitaka spare zako njoo unipe pesa zangu. Sasa wewe ukikaa ukitafakari, kweli huyu ni rafiki yangu ndo anifanyie hivi, automatically ataanza kuwa ni adui yako. Rafiki yangu ndo anipeleke roka, ndo anipeleke ndani kweli. Tena saa nyingine una mkeo anakuambia usiwe na marafiki wa ajabu, unaona alivyokutia aibu leo. Leo ilikuwa ukaswali Ijumaa akakuchukua akakupeleka ndani. Kwa hiyo pia ukiwa mtumwa wa madeni utaongeza idadi ya maadui. Lakini pia jambo la tatu, ukiwa mtumwa wa madeni, jambo la tatu, ukiwa mtumwa wa madeni, ule uhuru wako utapungua, ile freedom yako itapungua. Kuna maeneo utakuwa huwezi kukanyaga, utakuwa shauri moyo huwezi kuja tena, na ndo sehemu za kazi zako. Kwa nini? Kwa sababu shauri moyo maduka yote unadaiwa, kwa hiyo itakuwa ni ngumu wewe kuja hapa. Ukitaka kutumiwa pesa kwenye Tigo Pesa unakataza watu, usitume hapo, ukituma itakatwa, na inakatwa kweli. Uhuru wako utapungua. Yaani kuna baadhi ya maduka nyewe wenyewe mnajua hapa bana inatakiwa katauti, unafikiria da duka fulani nikienda watanikamata. Yaani shauri moyo kwako pamekuwa pafinyu kwa sababu ya shauri ya madeni. Kwa hiyo freedom yako, uhuru wako utapungua kwa sababu unadaiwa madeni. Lakini jambo la nne, ukiwa mtumwa wa madeni utakuwa unapata aibu, unaishi maisha ya aibu. Utakuwa unamwaibisha mke wako ukija kudaiwa, unaaibisha watoto wako, unajiaibisha mwenyewe. Inawezekana una kanzu na kilemba Ijumaa ya leo, lakini mama ntilie tu anakudai bwabwake wa 200, akakutolea maneno machafu mbele za watu na akakukunja, nipe pesa yangu, ukiondoka huonekani. Kwa hiyo pia madeni ubaya wake, ukiwa nayo utaishi maisha ya aibu. Lakini jambo la tano, wallahi ukiwa na mzigo wa madeni utaongeza idadi ya maradhi mwilini. Sukari itaongezeka, vidonda vya tumbo, presha, kwa sababu utasukumiwa meseji moja itakurusha usingizi. Mtu atakwambia, shekhe, nimekuona hutaki kunipa pesa yangu, huu mwezi wa ngapi, nitakachokufanyia huwezi amini. Asubuhi na mapema mimi niko hapo nyumbani kwako na watoto wako, utaona mimi siachiagi Mungu. Ufikiri utalala? Deni lenyewe milioni 100 unazipata wapi usiku huu? Kila unayempigia analia hali, unakuta huna amani. Yaani madeni nikisema mnanielewa kweli kweli, mnanielewa? So ndio maisha ya watu.
Na mimi nitakupeni njia ili tusiwe na madeni, na inawezekana kuishi bila ya madeni. Usiliwazwe liwazwe kijinga kijinga shekhe, kwamba madeni serikali yenyewe inadaiwa. We serikali, na kilichokuponza marafiki na fomula mbovu ya maisha na ukosefu pia wa imani. Maanake kuna marafiki kama 20 uruhusiwi kuwa nao marafiki. Kuna rafiki ambaye ukiwa naye hata uonekane una akili timamu mbele za watu utaonekana huna akili kwa kuwa na mtu fulani tu. Lakini kuna rafiki ukiwa naye atakutoa nyumbani kwenu, utaenda jela. Kuna rafiki ukiwa naye utakuwa ombaomba tu. Kuna rafiki ukiwa naye elimu kwako itakuwa kituo cha polisi. Kuna rafiki ukiwa naye utajuta mpaka unakufa. Katika marafiki yao wote moja tisa, kuna rafiki ukiwa naye utakuwa mtumwa wa madeni. Yaani yeye kila ukikaa naye anakuonesha mabenki ya kukopa. Kila ukikaa naye anakuambia sehemu fulani, songea pale, kuna fomu za mikopo, usiogope, uoga wako ndo maskini wako. Ndio maana umekopa shekhe, umekopa. Wanawake zamani walikosa hisia ya tendo la ndoa kwa stresi za wanaume. Hivi sasa wanakosa hisia za tendo la ndoa kwa stresi ya vikoba vinawatesa, kausha damu, sakosi, pride, wanadaiwa hatari, wanadaiwa kweli kweli, madeni ya hali ya juu. Na wewe umetiwa janga, umeenda umekopa, na mimi niende Dubai nikachukue spare, watoto wadogo wanakwenda, umeenda kukopa milioni 30, hujawahi kushika hata milioni 1, biashara imefeli, umeriski. Hivi sasa umekuwa mtumwa wa madeni. Usikope Muislamu, hebu kuwa na subira. Mwenyezi Mungu, nitakupa siri ya pesa zilivyo. Hizi pesa hizi zina ignition yake switch, zina urasha switch, zina funguo zake. Mwenyezi Mungu akifungua tu ule mlango wa pesa, kwanza usiogope kujitolea, zinakuja zenyewe. Unaweza ukashika vumbi tu ukapata pesa, lakini Mwenyezi Mungu akizifunga shekhe, hata ufanye nini haziji mpaka wakati wake. Ndio maana sio kwamba msikiti mzima wote wana pesa. Kuna mwingine humu shilingi 100 hana wiki nzima, na mwingine hajui hata anapata pesa vipi. Sasa nikuulize we, mpaka unakopa milioni 10, ulishazungumza na Allah kwamba inshallah nishakufungulia, au unatafuta matatizo? Subira ni kitu kimoja muhimu sana. Angalia hivi sasa umekuwa mtumwa wa madeni, huna amani, huna raha. Kwa hiyo ukiwa una madeni, idadi ya maradhi ni hakika mwilini. Ukiwa na madeni, jambo la tano, utaongeza idadi ya maradhi. Jambo la sita, ukiwa mtumwa wa madeni, na hili ni baya, watu wanatembea kwenda mbele, lakini mtumwa wa madeni kila kukicha anatembea kurudi nyuma. Ina maana mwenye madeni hata siku moja hatoboi, hawezi kufanikiwa katika maisha, kwa sababu hata ukiwa na maendeleo yako madogo utaisambaratisha shauri ya kudaiwa. Utaanza kuuza redio, utaanza kuuza TV, utauza gari, utauza nyumba. Hizo za nyumba ndio usiseme. Juzi juzi tulikuwa tunakuona mambo super, ukitembelea gari yako nzuri, iko wapi gari ile? Shekhe, umeiuza. Redio umenunua 200,000, ufikiri unaiuza vile vile? Unauza 50,000, shauri ya kudaiwa. Nyumba yako inakuja kutaifishwa hivi hivi, nyumba ya bilioni unauza milioni. Juzi juzi kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, shekhe, una pesa? Nikamwambia unasemaje? Anambia kuna mabasi mawili yanataka milioni 140 Marco Polo, ina maana kila moja milioni 70. Yale mabasi bei yake moja milioni 400. Eti bosi anadaiwa, nyumba yake ishauzwa ili asiende ndani, kimfaacho mtu chake bado milioni 140 anaomba. Hebu angalia hasara kubwa ya namna kama hii. Unajiliwaza tu kimfaacho mtu chake, ndo unapoteza, ndo unapoteza. Umeshika simu yako ya milioni 1, anakuja mtu anakunyang'anya, anakudai 30,000 tu. Ukitaka simu yako niletee pesa yangu, ndo huna hiyo pesa, unapoteza hivi hivi. Na watu wengi kwa sababu ya madeni wamekopa sana mabenki, majumba yanaondoka, unasumbua familia, utakufa bure, utakufa bure. Ulikuwa una haraka gani?
Kwa nini usikubali maisha ambayo Allah amekupa? Umeona unavyozidi kuwa na stress nyingi, madeni ya hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo pia jambo la sita, ukiwa mtumwa wa madeni utoendelea mbele. Ukimwona mtu kafungua kiduka kaendelea, hana madeni. Lakini kama umefungua duka kwa kukopa, huo ni mtihani wa hali ya juu sana. Lazima tuyahofie madeni. Jambo la saba, ukiwa mtumwa wa madeni, wanasema thinking capacity yako inaondoka, ile power ya kufikiri, ubongo wako muda wote unawaza madeni na kukosa amani. Kwa hiyo pia ile kumbukumbu yako na kufikiri vitu vya maana inakufa, hata akili ya kutafuta pesa inapotea, kwa sababu kila siku kichwa kinakuuma. Ukimsikia mtu da, Sheikh, nahitaji dua na madeni, hilo ndo la kwanza. Na kama ni mwanafunzi sasa, ndo utafeli masomo mpaka ufikiri nao unaharibika, shauri ya madeni. Jambo la nane, ukiwa mtumwa wa madeni. Jambo la nane, ukiwa mtumwa na madeni, wanasema hautoaminiwa. Uaminifu wako katika society utapungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-amanatu izza. Sikilizeni vizuri kipengele hichi, maneno simple tu. Kuaminiwa na heshima kubwa. Shekhe, ukiona jamii haikuheshimu ushapoteza kitu kikubwa. Mmoja asema thalathatun la taud, vitu vitatu havirudigi: azamanu idha madat, wathiqatu idha dhaat, walkalimatu idha kharajat. Vitu vitatu havirudi. Neno ukilitoa mdomoni alirudi. Waweza ukatoa neno moja ukafungwa, ukatamani nsingesema, ndo ushasema, hamna njia. Kitu cha pili, taimu ikipita hairudi. Da, kwa hiyo muda ule ule ndo mlipata pesa, sikujua bwana, ngekuja, ndo muda ushapita. Lakini kitu cha tatu, uaminifu ukikutoka haurudi tena. Kwa hiyo mtu wa madeni haaminiwi. Unajua kwa nini huaminiwi? Kwa sababu unaenda kukopa kwa ile dhiki, kwa lugha nzuri. Shekhe, hii biashara inatoka, mimi mpaka mchana nishaleta hizi pesa, naomba mnipe. Watu wanakuona kwa kanzu yako, tena unasisitiza, nishawahi kuja kukopa hapa, si ndio mara ya kwanza, nipeni. Unahesabiwa moja, mbili, ustadhi usituangushe bwana, tumekupa kwa sababu ya heshima ya Sheikh Malenga. Ingekuwa si Sheikh Malenga tusinge, usiwe na wasiwasi shekhe, nitaleta. Wanakupatia. Ukishapatiwa kile kiasi, ule muda ulioahidiwa huji, unaanza kupigiwa simu ushiki, pigiwa simu, pigiwa simu. Si kwamba utaki kushika simu, lakini ile simu ikipigwa tu kwanza inakupa pressure. Trrr, nani huyu? Da! Huyu sijui nitamwambia ni anandai shekhe huyu. Da! Ehe. Utaki hata kuisikia ikilia, una mute. Unawaza. Ukikaa kidogo kapiga. Anadai kama roho vile. Mwisho kabisa yule anakubadilishia namba ya simu. Akishakubadilishia simu, inaingia simu mpya. Huyu nani huyu tena? Unapokea huku una sita. Kwanza unaiweka loudspeaker, inaanza halo, unaitikia halo, nani? Ukisikia tu sauti ni yake, halo, na wewe unabadilika pale, halo, sikusikii, hebu sema halo. Si sijui maiki mbovu hii, tasimsikii, na unamsikia, anakuona wewe msumbufu, wewe si mwaminifu. Nikwambie.